Yes, bana mdau wangu wa Mbuke Online TV, asante kwa sababu umezidi kuwa karibu na sisi, na sisi tunakuahidi kukupatia kile kilicho bora kabisa, hasa kwenye ishu za michezo na burudani, lakini pia bila kusahau siasa pia na mambo ya burudani, utamaduni na vinginevyo. Maana leo nimekuletea ishu ya Feisal Salum na Simba Sports. Leo nakwenda kukwambia ishu hapa ipoje. Utakwenda kujua ishu ya Feisal Salum imekaaje, kwa sababu kumekuwa na story nyingi mjini akizungumzia kuhusu Feisal Salum kujiunga na wekundu hawa wa Msimbazi bwana. Inasemekana kocha Fadlu bwana, moja ya chaguo lake kubwa bwana ni kumpata ama kupata saini ya kiungo wa Azam, nazungumzia Feisal Salum, yeye akiwa kwenye mikakati yake ile, na ukumbuke Simba bwana ipo katika mkakati wa kujenga timu na kufanya vizuri katika ligi na michuano ya kimataifa pia. Sasa moja ya saini ambayo anahitaji kocha Fadlu bwana anakwambia yeye ni Feisal Salum, lakini pia kocha hajaridhishwa na tuseme kiwango cha Joshua Mutale, hivyo Joshua Mutale atakwenda kwa mkopo Dynamos, na moja ya watu ambao wataondoka pale Simba namba moja kabisa ni Joshua Mutale, ambapo Dynamos wametuma ofa ya kuhitaji kwa mkopo na Simba wamekubaliana na ofa hiyo. Lakini kitu cha pili mchezaji ambaye anaweza kaondoka pia anamzungumzia Saleh Karabaka bwana, huyu Mzanzibari pia anaweza kwenda kutimkia kwa Kino Boys, kutimkia kwa wale vijana wa Kinondoni. Lakini pia mwingine ni Hussein Kazi. Hussein Kazi bwana anasemekana naye anakwenda kwa mkopo katika timu ya Ken Gold bwana, tajiri wa Ken Gold bwana yuko serious. Kumbuka juzi ameweza kuinasa saini ya Morrison bwana, Efua Morris, lakini pia Obrey Chirwa na wengine. So katika kuboresha kikosi chao bwana, wanahitaji pia saini ya Hussein Kazi, Mzamiru na wengineo. Lakini moja ya watu ambao hakika kuondoka pale Simba ni Joshua Mutale na huyo Saleh Karabaka na Hussein Kazi. Sasa bwana, issue ya Feisal ipo hivi. Azam umeweka dola wameweka dola 230,000 ambazo ni kama shilingi milioni 600 bwana. Na tajiri Mo bwana nakwambia akavunja kibubu. Tajiri Mo anahitaji saini ya kumpata Feisal. Simba wanaweza kutoa hicho kiasi cha fedha ambacho kimewekwa na timu ya Azam. Lakini issue ipo kubwa kwa Feisal mwenyewe na Azam kumwachia kiungo huyo. Bwana kiungo Azam Feisal Salum amekata mzizi wa fitina kuhusu maneno yanayoendelea kusema kwamba huenda akatimkia Simba, akifunga kuwa kama ataondoka Simba anapocheza kwa sasa, basi kama ataondoka Azam anapocheza kwa sasa, basi hawezi kujiunga na timu yoyote Bongo. Fei alisema kuwa endapo ataondoka Azam hawezi kujiunga na timu yoyote ya ndani kwa sasa, ikiwamo Simba ambayo inatajwa sana kuwa atatumikia huku wakati wote. Alisema kuwa akili yake kwa sasa ni kutafuta timu ya kwenda kucheza nje ya nchi ili akaongeze kipaji chake na sio ndani, kwani tayari ameshafanikiwa kujenga katika ligi ya nyumbani. Sasa bwana, hiyo ni moja ya rumors ambazo anakuletea kuhusu Feisal Salum. Lakini pia bwana, kwa ndani bwana, nasemekana baadhi ya watu pia ambao wanazidi kumshawishi Feisal Salum, ikiwa viongozi wa Azam pia wanamshawishi kijana huyu apate dili hilo la Simba, huenda Simba itamfungulia milango ya kwenda kujiunga na timu zingine kubwa. Ikumbuke Kaizer Chiefs washaituma ofa ya kumhitaji kijana huyo. Pia Mamelodi Sundowns. So hatuwezi jua, tusubirie kwamba issue hii imekaaje, lakini asilimia za Feisal kujiunga na Simba ni 40 na asilimia za kutokujiunga na Simba ni asilimia 60. So mabosi bado wapo katika vikao baina ya mabosi wa Azam na mabosi ya Simba bwana, waweze kuzungumza kuhusu swala hili la Feisal Salum. Kumbuka Feisal Salum ni mchezaji bora bwana. Kila mtu na kila timu inahitaji kupata saini ya kijana huyo kutoka Zanzibar. Ni yapi maoni yako wewe mdau wa mpira? Niandikie maoni yako hapo. Unasemaje ama unazungumzia nini kuhusu swala hili la Feisal Salum na Simba bwana? Bwana, dondosha comment yako hapo, pia usisahau kunifollow, kulike na comment. Nitembelee pale mjini Instagram natumia Chief Mbuke. Gonga alama yako ya kufollow pale uweze kupata pia updates mbalimbali za michezo. Lakini pia pale TikTok natumia Chief Mbuke, Facebook Chief Mbuke, Twitter Chief Mbuke, na pia mtandao wa Threads natumia Chief Mbuke. Kote huko utapata habari za kimichezo, sanaa na utamaduni, vitu vyote, kwa sababu Chief Mbuke tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupatia kile kilicho bora. Lakini usisahau kuniangushia comment yako hapo kuhusu Feisal Salum. Wewe kama mdau wa mpira unazungumziaje swala hili la Feisal Salum na Simba?